Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan leo amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wa Tanzania bara, ambapo kuna baadhi wameachwa, wengine wamestaafu na wengine pia wamebadilishwa vituo vya kazi. Lakini kilichosukuma na kinachowafanya watu wengi wa pay attention kubwa sana kwa wakuu wa mikoa wa leo hii ni pamoja na wale waliozaniwa kwamba wataenguliwa katika wadhifa huo. Hapa naongelea aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, hapa naongelea Chalamila, pia attention inakuja sana kwa aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Paul Makonda. Nini kimetokea? Je, Makonda yumo kwenye orodha hiyo? Basi stay tuned kuwa nami mpaka mwisho wa video hii ili uweze kupata orodha kamili, nani amekuwepo, nani kawa wapi kupitia orodha hii ambayo imetoka leo hii ya wakuu wa mikoa pamoja na wakurugenzi mbalimbali. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali unashauriwa ama unaombwa kusubscribe ili tuendelee kuenda sambamba mimi na wewe, wa kwanza kupata video ama kupata update za video nyingine zinazokuja. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Twende sambamba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa kama nilivyosema hapo awali, na uteuzi huo uko kama ifuatavyo. Ni barua kutoka Ikulu ambayo inaonyesha taarifa kwa vyombo vya habari Ikulu Zanzibar, na ijulikane kwamba rais yupo nchini ama yupo visiwani Zanzibar kwa ajili ya mapumziko mafupi, na hajapumzika kama mapumziko anavyodai, lakini ameendelea kufanya kazi. Hiyo ni pamoja na kufanya uteuzi siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa na watendaji wakuu wa taasisi kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Bwana Anton John Mtaka kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mtaka alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Namba mbili, amemteua Bi Zainab Rajab Telack kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Kabla ya uteuzi, Bi Telack alikuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na anachukua nafasi ya Bwana Godfrey Zambi ambaye amestaafu. Namba tatu, amemteua Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Luhumbi alikuwa mkuu wa mkoa Geita. Amemteua Bwana Juma Zubel Homera kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Homera alikuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Amemteua Bwana Martin Ruben Shigela kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Shigela alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga na anachukua nafasi ya Bwana Loata Erasto Ole Sanare ambaye amemaliza muda wake. Namba sita, amemteua Major General Marco Elisha Gaguti kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huo, Major General Gaguti alikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na amechukua nafasi ya Bwana Gelasius Gaspar ambaye amepangiwa majukumu mengine. Amemteua Bwana Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Chalamila alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Bwana Abubakar Musa Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kunenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Mhandisi Evarist Wele Ndikilo ambaye amestaafu. Namba tisa, amemteua Bwana Joseph Joseph Mkilikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mkilikiti alikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Joakim Leonard Wangabo ambaye amestaafu. Amemteua Dr. Binilith Satano Mahenge kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Mahenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma na anachukua nafasi ya Rehema Nchimbi ambaye amestaafu. Amemteua Dr. Philemon Lugumiliza Sangati kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Sengati alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. 12, amemteua Bwana John Vianney Mongella kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi, Bwana Mongella alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Amemteua Bwana Ali Salim Hapi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Hapi alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Amemteua Bwana Adam Kigoma Malima kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Malima alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara. 15, amemteua Bwana David Zakaria Kafulila kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Bwana Kafulila amechukua nafasi ya Bwana Idi Hassani Kimanta ambaye amestaafu. Amemteua Bwana Amos Gabriel Makalla kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Bwana Makalla anachukua nafasi ya Bwana Abubakar Musa Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Namba 17, amemteua Bi Rosemary Staki Senyamule kuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Bi Senyamule anachukua nafasi ya Bwana Robert Gabriel Lukumbi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Namba 18, amemteua Bi Queen Cuthbert Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Bi Sendiga anachukua nafasi ya Bwana Al Salim Wapi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Namba 19, amemteua Brigedia Jenerali Charles Mbuge kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Bwana Mbuge anachukua nafasi ya Major General Marco Elisha Gaguti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Namba 20, amemteua Bi Mwamvua Mrindoko kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Bi Mrindoko anachukua nafasi ya Bwana Juma Zubel Homera ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Namba 21, amemteua Bwana Stephen Kagaigai kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Kagaigai alikuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anachukua nafasi ya Bi Anna Elisha Ngwila ambaye amestaafu. Namba 22, amemteua Brigedia Jenerali Wilbert Augustino Ibuge kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Brigedia Jenerali Ibuge anachukua nafasi ya Bi Christine Mudeme ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. 23, amemteua Bwana Omari Tembweta Mgumba kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Bwana Mgumba anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela ambaye amestaafu. Namba 24, amemteua Bwana Makongoro Nyerere kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Bwana Makongoro Nyerere anachukua nafasi ya Bwana Mkirikiti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. 25, amemteua Bwana Tobias Emil Andengenye kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Bwana Andengenye ameendelea na wadhifa huo katika mkoa huo huo wa Kigoma. Namba 26, amemteua Bwana Marwa Mwita Rubirya kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Bwana Rubirya anaendelea na wadhifa huo huo katika mkoa huo huo wa Njombe. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa watendaji wakuu wa taasisi zifuatazo. Namba 1, amemteua Mheshimiwa Balozi Joseph Edward Sokoine kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Balozi Sokoine anachukua nafasi ya Brigadier Jer Ibuge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Namba 2, amemteua Bi Nenelwa Mwihambi kuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bi Mwihambi anachukua nafasi ya Bwana Stephen Kagaigai ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Namba 3, amemteua Dr. Edwin Paul Mhede kuwa mkurugenzi mtendaji wa wakala wa mabasi yaendayo haraka, yani UDART ama mabasi ya mwendokasi. Dr. Mhede anachukua nafasi ya Bwana John Mguya ambaye uteuzi wake umetenguliwa. 4, amemteua Bwana Sylvester Anthony Mwakitalu kuwa mkurugenzi wa mashtaka, yani DPP.
Bwana Mwakitalu anachukua nafasi ya Bwana Biswalo Mganga ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu. Namba 5, amemteua Bwana Joseph Pande kuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka DPPP. Bwana Pande anachukua nafasi ya Bwana Edson Anto Athan Makalo ambaye atapangiwa majukumu mengine. Namba 6, amemteua kamishna msaidizi wa polisi ACP Salum Rashid Hamadun kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU. ACP Hamduni anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali John Mbungo ambaye atapangiwa majukumu mengine. Aidha, Mheshimiwa Rais amempandisha cheo ACP Hamadun kuwa kamishna wa polisi yani CP. Amemteua Bi Neema Mpembe Mwakalyelye kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Uteuzi wa viongozi hao unaanza leo tarehe 15 Mei na wataapishwa tarehe 15 Mei 2021 kuanzia saa 3 alasiri, saa 9 alasiri Ikulu jijini Dar es Salaam. Imeandikwa na George Msigwa, mkurugenzi mawasiliano ya Rais Ikulu Zanzibar, tarehe 15 Mei 2021. Na huo ndo uteuzi na utenguzi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kuna baadhi wamebadilishwa katika mikoa mbalimbali, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ama watu walikuwa wakidhania kwamba wanaweza wakaingia kwenye orodha hii na hawajapata fursa hiyo kwa mara nyingine tena. Hapa watu wali expect labda katika uteuzi huu Bwana Makonda anaweza kaingia, lakini of course amekosa fursa hiyo. Na pia wale ambao walikuwa wana, kama nilivyosema awali kwamba walikuwa na wish aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Chalamila pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi kuondolewa, lakini neema imekuwa upande wao bado hapo. Ni hayo kutoka Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha turn on notification ili tuendelee kuwa sambamba mimi na wewe. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.